Mambo vipi, naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku. Bwana, mambo mengi yanazidi kutokea kwenye mitandao ya kijamii na make headline na trend. Bwana, sasa leo mapema kabisa Rosa Lee, msanii wa rap wa kike, female rapper kutokea Bongo Tanzania, alikuwa ameposti picha akiwa yeye na TIMMY TDAT wako bafuni na nini, lakini picha hiyo ikiwa ni tata kweli kweli. Kwenye hiyo picha wapo kama walivyozaliwa, tunaweza kusema kwamba ni uchi wa mnyama, wapo kwenye mabafu na nini, unajua zile wamekaa wametulia kwenye lile bafu, na TIMMY TDAT akiwa ameshikilia maziwa ya Rosa Lee ambaye anaonekana kabisa alikuwa hajavaa kitu kingine chochote kile. Picha moja tata sana, lakini watu wakawa wameunganisha dots, huenda kwamba watu hao wakawa na mahusiano kutokana na kwamba walikuwa wamehusishwa na hilo kutokana na video ambayo walikuwa wamefanya miezi 6 iliyopita, Asante Baba Remix, ngoma ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Rosa Lee, lakini baadaye akaamua kufanya remix na TIMMY TDAT ambaye anatokea nchini Kenya. Lakini pia walifanya ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Kipopo miezi 6 hiyo hiyo iliyopita, na hivyo kuunda chemistry fulani nzuri kwenye Asante Baba, kwa kuna scene fulani za mahaba na nini, kuchezea na chezeana nini, watu wakaona kabisa kwamba hapa baada ya video lazima kuna vitu vingine viliendelea, au watu hawa wakaendelea kuwa na mahusiano na vitu kama hivyo. Lakini sasa leo kupitia ile picha watu wakaona kwamba huenda ikawa ameamua kuthibitisha kwamba wako kwenye mahusiano, kwa sababu hata comments pale chini wasanii mbalimbali wakawa na comment kwamba wakawa wanafurahishwa na kile kitendo cha kuweza kuonekana kama watu hao wako pamoja, kwamba rasmi sasa wameamua kuwatambulisha mahusiano yao. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu masaa mawili baadaye TIMMY TDAT pamoja na Rosa Lee wameachia ngoma yao ambayo tunasema ni TIMMY TDAT X Rosa Lee, kwamba hii ngoma sasa inakuwa inamilikiwa na watu wote wawili, kila mtu anakuwa na haki juu ya hiyo ngoma, licha ya kwamba ngoma hiyo ipo kwenye account ya YouTube ya TIMMY TDAT ambaye ana subscribers zaidi ya kama ya 66,000, lakini pia Rosa Lee hana subscribers wachache au tofauti kubwa sana na TIMMY TDAT kwa sababu yeye ana subscribers 63,000, hivyo hawana tofauti kubwa sana. Nadhani tu yamefanyika makubaliano kwamba ngoma ikae kwa TIMMY TDAT kwa sababu ngoma iliyopita Asante Baba ilikaa kwenye account ya Rosa Lee, lakini ngoma ya Kipopo ipo kwenye account ya TIMMY TDAT vile vile, na ni ngoma ambazo zimepata wafuasi wengi sana kwenye akaunti zao hizo, na hivyo YouTube zinafanya vizuri kwa sababu ngoma kama ukiangalia Asante Baba Remix ilipata views 700,000 zaidi na kuendelea, lakini pia ngoma ya Kipopo yenyewe ina views zaidi ya 500,000. Hivyo ni ngoma ambazo zina views wengi. Sasa ngoma ambayo wameweza kuiachia hii leo ni ngoma ambayo kiukweli ni ngoma fulani tata ambayo sidhani kama BASATA wataweza kuiacha ngoma hii salama. Lakini pia kule Kenya huwaga wana taasisi zao ambazo huwa zinajaribu kupitia videos na kuangalia ni kipi kiweze kufanyika kwenye hii video. Je, video hii inafuata maadili? Utakumbuka vizuri Sauti Sol alishawahi kufanya ngoma ile inaitwa Melanin, ni ngoma ambayo ilifungiwa kucheza Kenya kutokana na kwamba kulikuwa kuna wanawake ambao walikuwa wanaonekana kama wako uchi wa mnyama upande wa juu wakiwa wameshikilia tu maziwa yao na nini, kwa ngoma ile ikawa imezuiliwa kuchezwa kule nchini Kenya. Lakini pia ngoma hii ndicho kitu hicho hicho ameweza kukifanya Rosa Lee. Ameonekana akiwa bafuni kule, ameonekana pia kuna scene nyingine ambayo ni ya indoor wakiwa studio na nini, ameonekana pia akiwa uchi wa mnyama. Hivyo sidhani kama ngoma hii itapata nafasi ya kuchezwa kwenye media za Kenya au za Tanzania, kwa sababu ni video moja sensitive sana, ni video moja ambayo ina maajabu yake. Sasa nasubiri kusikia kutoka BASATA, nasubiri kusikia kutoka Kenya lolote lile ambalo linaweza likazungumzwa kwenye hizi ngoma. Je, au kutoka kuna adhabu mtu anapata au kutoka kuna kitu kingine chochote kile. Lakini yote kwa yote tuweze kusubiri ni kipi ambacho wataweza kuamua haya, tukianzia kwa BASATA ambao huaga wako strict sana kwenye masuala kama haya, huaga hawataki kubaki nyuma, licha ya kwamba video bado nadhani bado sijui haijawafikia au ni vipi. Basi ndo hayo ambayo Rosa Lee ameamua kutufanyia. Comments ni nyingi sana, wengi wakiwa wanashangazwa na kile kitendo, wanajiuliza kameramani ilikuwaje mpaka akaweza kushoot video kama ile, kameramani unakaa kaaje mpaka unashoot video kama ile, kwenye scene au pale location kunakuwa na watu wangapi nyuma mpaka Rosa Lee anafanikisha kushoot video kama hiyo. Ni video moja ambayo ni kali, of course, quality nzuri na nini.
Lakini maajabu ambayo yameweza kufanyika humo yameweza kuwashangaza wengi sana. Bwana, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama ya kengele ambayo itatokea kwa mbele ili ku turn on notification.